Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital? Leo ni Ijumaa, tunaanza weekend vizuri kabisa kwa kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kama inavyokuwa kila asubuhi. Karibu sana, leo ni Disemba 6 ya mwaka 2019 na ni matumaini yangu umeamka vyema kabisa. Na kukaribisha, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la HabariLeo ambalo lina habari mbalimbali, lakini ukurasa wa mbele unaongozwa na habari kubwa inayosema bilioni 955 za ufuta za temwa kuanza kugawiwa kwa wakulima leo. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utaisoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini nyingine ni treni ya abiria Dar-Moshi yaanza siku 19 kabla ya Christmas. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Nyumba ya Nyerere kufunguliwa Januari, na Mdee asema sikumbuki kutoa kauli kama mbwai na iwe mbwai. Ni habari hizo ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Kwenye michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kubwa ni Juma Kaseja atemwa Kilimanjaro Stars, lakini pia Tanzania bingwa Copa Under 16 mataifa ya Afrika ni nyingine hiyo ya michezo, na Zanzibar yapania kufanya makubwa CECAFA. Pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo kwenye kurasa zake za michezo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, kubwa ni ubora na usalama wa madawa waboreshwa kwa zaidi ya asilimia 96. Ni habari njema hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia Morogoro watangazwa rasmi kuwa kanda maalumu ya ardhi, ni nyingine hiyo utaisoma humu. Awamu ya pili ya programu ya kusaidia kaya maskini kuanza Januari kugharimu zaidi ya trilioni 1.9. Pia nyingine hiyo ambayo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na Bunge la Afrika Mashariki laongeza nguvu kujiandaa dhidi ya magonjwa ya Ebola na dengi. Pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili unakuletea habari kubwa inayosema Kaseja aenguliwa kikosi cha Stars. Nyingine ikiwa ni hukumu ya Malinzi na wenzie ya ahirishwa tena, na timu ya taifa ya cricket ya wanawake chini ya miaka 19 yajifua zaidi kwa mashindano ya Afrika. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya unaweza ukasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tunaendelea kukuhabarisha na kuletea habari mbalimbali motomoto za kufunga mwaka. Cha kufanya ni wewe kuendelea kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.